Hatumfahamu, Teddy amejoin Forever I think late 2016, na ni mojawapo ya watu ambao amekuwa very consistent kwenye kuweza kuretail 7 cc, sometimes 10, rarely anashuka chini ya 5, very very rarely, always, na ni mtu ambaye ametumia vizuri sana face to face. Yeye ame retail zaidi kwa face to face and ana skills nzuri sana za connect na watu, lakini pia vile vile ana skills nzuri sana za kuweza ku keep records za wateja wake. So I'm gonna invite Teddy. Teddy, are you ready?
Yes, nasikika.
Yep. Tunakusikia vizuri kabisa kabisa. Mimi naomba without even kwenda kwenye introduction na nini, I've already introduced you. Kwa ambao hatufahamu, Teddy aliweza kusave milioni 10 mwaka wake wa kwanza wa biashara, 10 million mwaka wa kwanza wa biashara. As a matter of fact, let me pull up her slide, picha yake kwa ambao hatumfahamu. 10 million mwaka wa kwanza wa biashara. Baada ya miaka 2 na nusu akanunua gari ambayo alikuwa anaitaka, akanunua Toyota Vanguard and aliweza kupata hivyo vyote 100% kwa kupitia retailing, or maybe not 100%, let me say 90% ni kwa kupitia retailing, because she's a fantastic retailer na mpaka leo anafanya vizuri sana kwenye upande wa retailing. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Teddy. Karibu sana Teddy. I'm putting up your slide here guys, this is Teddy. Karibu sana. So Teddy, mi ningependa uongelee vitu kadhaa kadhaa. Cha kwanza kabisa, ulivyokuwa umeanza biashara wakati bado ni mgeni, namna gani uliweza kupata wateja wakati bado ni mgeni, and then kwa hiyo you can talk about maeneo matatu: mwanzo ulivyoanza ulipataje wateja, and then number two, ulivyoanza kupata wateja umetumia system gani kuweza kuwapa customer service nzuri ili wawe wateja endelevu, yeah? Because up to now bado una wateja wako wa muda mrefu sana, bado unawasupply bidhaa. So karibu sana Teddy.
Asante, asante great leader. Nasikika vizuri?
Yeah, perfect kabisa.
Okay, kama nilivyotambulishwa, naenda moja moja kwenye swali ambalo niuliza. Nilivyojoin biashara 2017, kuna njia ambazo nilifundishwa, nielekezwa kwa kama mgeni, kwa hiyo mimi nikawa nazifanyia kazi. Kwa hiyo vitu ambavyo nilifanyia kazi kutokana na training ambazo nilikuwa nazozipata, kuna baadhi ya activities ambazo face to face mimi nilianza kuzifanyia kazi na nikaziweza kuzimasters. Kwanza kabisa nilivyojoin biashara, kwa sababu niko na goal zangu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimejiwekea. Moja yao ni hiyo gari ambayo kama inaonekana hapo. Kwa hiyo nilikuwa nimewekea target kwamba nitajitahidi kupitia profit ya mauzo niweze kufanya saving, niweze kutimiza malengo yangu baada ya miaka miwili mitatu. Of course nijiwekea miaka minne mitano, lakini niliachieve before. Kwa hiyo njia ambazo nilizoweza kuzitumia ambazo zilinipelekea kuachieve hayo malengo, kwanza kabisa mimi natumia product, na huwa tunafundisha sana kwamba mwanachama wa Forever lazima wewe mwenyewe kwanza utumie. Ukitumia utapata muonekano mzuri, wewe mwenyewe utaanza kujiuza kwa mtu yote ambaye unaenda kushare naye hizi product. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi kwa sababu nilikuwa ni mgeni Forever, kwa hiyo nikaanza kutumia product ili nipate experience nzuri sana kwenye product, ili nikaanza kushare, inakuwa ni rahisi, muonekano kwako pia unakuwa unavutia kwa mtu ukienda. Kwa hiyo baada ya hapo kupata experience ya product, nikaanza kutumia hizo njia za face to face ambazo mimi kwa ndo kidogo nimekuwa mastered kwangu kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sasa naweza nikasema miaka kadhaa sasa. Kwa hiyo ya kwanza kabisa nilipokuwa mgeni nilianza kufanya product launch, ambao wakati nilikuwa mgeni nilikuwa nafanya na viongozi wangu, nilifanya launches kwenye maofisi kipindi hicho mwaka 2017, 18, 19. Nakumbuka zamani tulikuwa tuna barua special ambayo tulikuwa tunaenda kuandika pale center, tunaichukua, wewe una edit pale jina lako na ID namba yako, unapeleka kwenye maofisi. Hiyo activities nimeifanya sana almost kama miaka mitatu minne hivi nilifanya sana. Nilikuwa napeleka kwenye mabankers, nilikuwa napeleka kwenye private institution, kwenye mashule, kwenye vikundi vya vikoba. Hizo ni sehemu ambazo nilikuwa napeleka tu ili utarget uweze kupata invitation kwa ajili ya kufanya hiyo activities. Na most of the time nijikuta bankers walikuwa wananikubali sana, NB, CRDB nilikuwa nafanya sana. Kwa hiyo nikishaitwa, nikishapata appointment nao wananipangia tu siku. Na most of the time kwenye hizi product launches za maofisi, most of the time inakuwa ni asubuhi. Asubuhi pale unapewa dakika 30 mpaka dakika 45. Kwa sababu mimi nilikuwa bado ni mgeni, kwa hiyo nilikuwa naenda na kiongozi wangu, Na mimi mwenyewe najipanga tu nakuwa kama nimevaa vizuri, kwa sababu ni unaenda kukutana na watu professional. Kwa kuwa smart ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mimi nitajitambulisha pale kwamba mimi ni Teddy Kisoka, ni mwajiriwa na pia ninafanya biashara na kampuni kubwa Forever Living Products, na tuko kwenye mkakati au kampeni ya kuelimisha wafanyakazi wanaofanya kazi maofisini umuhimu wa kutumia virutubisho. Simple way that unajitambulisha hivyo. Then baada hapo sasa kwenye part ya product, kwa sababu niko bado mimi ni mgeni, ndio namkaribisha kiongozi wangu na modify vizuri kabisa yani. Then baada hapo kwenye part ya product kiongozi ana take through out. Wakati kiongozi anaelezea, mimi nakuwa na notes, ninakuwa na kitabu changu fulani cha customer base book ninacho, kwa nakuwa nakipitisha pale kwa wale wafanyakazi kama ni mabankers au institution ambayo nimeenda kufanyia hiyo launches. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anaandika pale namba yake ya simu, jina lake na namba yake ya simu. Kama wako 10, inategemea siku labda utapata wanafunzi 10, 15, 20, inategemea ni sehemu gani umeenda kwenye ofisi. Kwa after that, baada ya launches ikishaisha, most of the time kuna maswali pale yatauliza, mimi naweza nikajibu kutokana na ule experience yangu nilikuwa nayo, mengine kiongozi anaweza akajibu. Baada ya hapo kuna utapata wateja, kwa sababu hiyo umefanya na kiongozi, lazima tu kuna oda pale utapata. Kwa hiyo ukishapata oda pale ni moja hapo tu pale tu una note tu pale namba, kwa sababu tayari ameshaandika, ameshajiandika pale jina, kwa hiyo unamnote tu pale kwamba huyu fulani anataka hiki, anataka product hiki, ni hivyo. Kwa hiyo imeenda nikajikuta najitengenezea customer base nzuri sana kwenye product launch kwa miaka yangu yote nilifanya biashara ya Forever. Na njia nyingine ambayo pia nilikuwa naitumia ni exhibition, product exhibition. Hizi exhibition mara nyingi sana naweza kuwa connected na kiongozi akakujia sehemu kwamba kuna sehemu anafanya exhibition, unaweza ukaenda wewe mwenyewe au mnaenda kama group member ambao mko kwenye group. Mkifika pale, of course lazima utalipia meza na lazima utaenda yani na tools zako zote. Mmoja atakuwa na kitambaa cha product, ni muhimu kwa nacho cha Forever, lazima ujitangaze kampuni, umevaa t-shirt zenu, of course na cap pia ni muhimu kuwa nayo, na banners ambazo unapata pale product centers, kama ni moja au mbili, nategemea ni sehemu gani mnaenda kufanya. Kama ni sehemu ambayo matamasha yale makubwa mnapata meza kubwa, basi inakuwa ni vizuri zaidi. Of course kwenye exhibition ukiwa mwenyewe ni sawa, lakini ukiwa na mwenzako nayo inapendeza zaidi, kwa sababu mnakuwa mnapokezana katika kufanya activities. Kwa hiyo pale mnakuwa kama mnajitangaza, watu wakija so wote wananunua product, kuna wengine watanunua hapo kwa hapo. Of course stock lazima uwe nao nzuri tu, na product unaweza ukamix, unaweza ukachukua za personal care, weight management, supplement, unachanganya pale, unazipanga tu jinsi gani wewe mwenyewe unavyovitoa, jinsi ya kuvipanga. Muhimu tu kwamba ni unajitangaza ili mtu upate mvuto, watu wakija pale mzani kwako kuulizia, unawahudumia. Kuna wanaochukua product kwa sababu uzuri product zetu zinajulikana. Kadri miaka inazidi kwenda, yani products za Forever zinazidi kujulikana. Sema tu most of the time ni neno ni too expensive. Na hao nitaelezea baadaye how na nini mtu ambaye anasema ni too expensive. Then baada ya hapo watu wanaokuja kuulizia, kuna wengine watachukua product, kuna pale utapata contact number. Kwa vitu muhimu vya kwenda kwenye exhibition kama za kitambaa, umevaa vizuri, mara nyingi t-shirt za Forever umeji brand mwenyewe vizuri, kwa kuna banners, lazima una business card yako nzuri tu, kwa sababu pale ni sehemu ya mkusanyiko wa watu wengi. Kwa hiyo lazima business card lazima uwe nayo kujitambulisha. Kuna mwingine hapo kwa hapo apendagi labda kukupa namba, anakuwa yuko professional way, amebeba business card, mnabadilishana business card. Kwa hiyo zile kadi mara nyingi huwa nazikusanya, nikishamaliza nikishatulia nazirekodi kwenye customer base book yangu. Baadaye naanza kufanya follow up moja baada ya mwingine kutokana na mtu ambao product gani amezipenda katika hiyo exhibition yangu. Kwa hiyo njia nyingine inayofanya ni PAP. Hiyo PAP mara nyingi inafanya kwa watu ambao tunajuana, marafiki, ndugu, jamaa, watu ambao tayari tunafahamu, yani tunajuana, tumemingo fulani hivi, kwa sababu PAP ni product ambayo unampelekea mtu anaitumia labda siku 3 au siku 4 au 5, alafu baada ya hapo unampigia simu akupe feedback labda ni product gani amezipenda. Na PAP mara nyingi unaweka zile ambazo vimiminika kama personal care, unaweza kuweka labda sabuni ile avocado soap, labda unaweza ukaikata vipande, unaona. Unaweza ukaweka labda dadi ya kuoga, sabuni ya kuoga, liquid soap. Zamani kwa kuna zile perfume ulikuwa unaweka personal, nani skin care pia unaweza kuweka, na sababu na baadhi ya supplement pia unaweza ukaweka, kwa sababu si unataka upate oda, unaweza ukachukua supplement ambazo mimi tayari mwenyewe nimeshazitumia, unaziweka tu pale, unampelekea mtu anatumia kama Gasina au Femo, ndani ya wiki 2 wiki 3 anakupa feedback, then unatengeneza oda. Maana yote hayo ni kupata tu oda, feedback kutoka kwa watu ambao Umewapa product wakazitumia. Kwa hiyo mara nyingi kwenye PAP naandaa list, kama wiki hii nimesema nataka kufanya PAP, mara nyingi naandaga list ya watu 10 mpaka 15 ambao ninawajua na wafahamu marafiki zangu wa maofisini ambao tuna mingo nao, so watu wapya hapana. Kwa hiyo nampigia tu simu, bwana, Jumatano nitapita ofisini kwako au siku fulani napita ofisini kwako, kwa kwamba wiki hii na kazi za nje, kwa hiyo ndo naifanya hiyo most every time. Kwa hiyo nazipanga tu, kuna vifuko special ambavyo mimi nimeviandaa au vikapu, naweka tu products chache, najua kwamba naziandika kabisa jina kwamba mtamba fulani, labda kuna kadi yangu pale nimeweka business card pale, umeweka huko ndani, umeandika jina na nini na maelezo yako, inakuwa ni rahisi mtu kukutafuta. Kwa hizo papu mara nyingi sana unampa mtu siku 3 siku 4, then baada hapo unafanya follow up, kumpigia simu katika hizo products ulizotumia, labda ni zipi ambazo umezipenda. Kwa hiyo inakuwa ni mojawapo pia kuendelea collect orders. Njia nyingine ni hiyo flyers. Flyers kwa upande wangu mimi, kwa sababu ni mwajiriwa, nitaangalia kama wiki inapoanza, labda mimi ni mtu na kazi za nje, naenda labda kwa maofisi ya kama TRA, NSSF, Bankers, najua kabisa kwamba wiki hii kidogo ndio kwa mtu wa kazi za nje. Kwa hiyo nabeba tools yangu flyers nyingi tu nazibeba. Flyers ni kugawa tu. Yaani haina sidhani kama kuna njia yani nyingine ya kumpa mtu, kwa sababu si unagawa, mradi tu gawa nyingi. Kwa hiyo mimi nijua kwamba leo labda na target naenda labda ofisi fulani, labda naenda labda TRA. Kwa hiyo na flyers zangu labda 20 30. Just tu kwenye flyers nimeandika tu jina langu na namba yangu ya simu. Mimi nagawa kwa sababu products za Forever zinajulikana. Kwa hiyo mimi nazigawa nyingi as many as I can. Kwa hiyo kama ninajua kabisa wiki hii ni mtu wa kazi za nje, basi nitajiwekea target flyers hata 200 hata 250 nazigawa kwa watu. Nafikiri ukigawa hivyo, sidhani kama utakosa mtu akupigia simu. Lazima tutapata watu 10 hata 15 kupigia simu. Kwa hiyo ni njia ambazo pia nazitumiaga kutokana na kazi zangu pia kama msanii kibano kazini. Na njia nyingine ni one to one products. Mara nyingi sana nafanya na watu ambao kidogo wana uwezo wa kipato kikubwa kama mabosi, wakurugenzi na managers. Kama unajua kwamba leo unaenda ofisini kwa kumfesi mtu fulani, labda manager fulani, nampigia simu. Kwa najua kwamba na kazi yake tumepanga lazima tuonane leo. Kwa hiyo lazima nampanga pia kwamba baada ya kazi naomba unipe kama dakika 10 15, kuna kitu nataka kushare na wewe. Kwa hiyo siku unajua kwamba naenda kumfesi mkurugenzi fulani ofisini. Nishakuwa smart kama kawaida, hiyo kitu ambacho ni lazima. Then ikifika tu pale tukishamaliza masuala ya ofisini, tunakuja kwenye masuala sana chana. Nipa tu dakika kwa sababu ni kitu ambacho ananijua na nifahamu kwamba hivi tunafanyaga kila mwezi. Kwa hata nipa dakika zake 10 15. Kama labda natamani labda ni share naye C9, naenda nao C9 pale, nakaa naongea naye na share naye umuhimu wa kutumia C9. Baada ya hapo atakwambia okay, Teddy, nipe bei ni shilingi ngapi? Tena anambia basi nicheki baada ya mwezi mmoja au nicheki end month au nicheki tarehe 25. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo mara nyingi hii napenda kufanya weekends kuanzia Jumamosi na Jumapili. Kwa naweza nikapata labda appointment tatu mpaka nne. Kwa hiyo ukipata watu kama ambao tatu mpaka nne kama bosi kama wao, ukosi kupata 2cc 3cc kwao. Kwa sababu ni product ambazo zinajulikana na umeenda umependeza, maana muonekano pia nao unavutia. Na watu ambao tayari huwa mara nyingi tunaonana mara kwa mara, of course lazima nipate order. Kwa hiyo ni njia ambazo nazitumia. Njia nyingine ni referrals. Referrals mara nyingi naweza kaa labda nikapanga appointment na mtu kuhusu product. Then baada hapo nikafika tu pale nikaongea naye akaniambia bwana mimi Teddy hapana, product sijui too expensive siwezi. Basi ni huwa namuombaga tu naomba tu nipe referrals kwa mtu ambaye labda ungependa ni share naye. Kwa hiyo kupitia hizo njia najikuta kwamba najitengenezea kupata namba mpya za wateja na pia najitengenezea kupata feedback nzuri kwa wateja. Nikishatulia sasa naweza kujipitia moja baada ya nyingine, tunajikuta napata order za 1cc, 2cc, sometimes kama hivyo nakiongeza sana nafanya mpaka 7cc, wakati mwingine mpaka 10cc. Kwa hizo ni njia ambazo nafikiri nimesha kama njia nne tano hivi ambazo huwa nazifanya most of the time. Hello?
Sawa sawa, nimekupata vizuri kabisa, na mimi nime note down almost njia zote hizi ambazo umeziandika ambazo umezisema hapa. Thank you so much. Na kuna kitu kimoja ambacho ningependa ukiongelee kidogo. Najua waga unakifanya pia from my previous kujifunza kutoka kwako, ni ofisini kwako. How do you act ukiwa ofisini kwako in the line of the business ambayo inakufanya kupata wateja na ofisini pia.
O- Okay, hapa ofisini kwangu mara nyingi nakuwaga na products huwa nazibrand hapa mezani kwangu most of the time, na anakuwa na business card pia. Kwa kama mm, Customer yote akija ile ni mzazi ambayo ningependa kushare naye, na kuwaga na flyers pia, yani na tools zangu zote hata ofisini ninazo. Kwa hiyo mtu ambaye napenda kushare naye most of the time nampa tools tu zile za product, anasoma kwa sababu anazijua anazifahamu. Basi baada ya hapo tutaongea pale, ataniambia hii ni shilingi ngapi? Okay, basi nicheki tarehe fulani. Kwa hiyo najibrand hivyo, lazima ina product hapa mezani nimeziweka ambazo najua kwamba nataka labda leo, najua kuna wateja fulani watakuja, tutawahudumia, kwa nataka pia ni share nao. Kwa hiyo nakuwa na tools zangu poni kama hiyo flyers, business card na product pia nimeweka pale mezani chache, japokuwa sio nyingi sana sasa turuhusiwe, lakini nimeweka baadhi ya product chache kujinembo mitu nimembo kwamba mimi ninauza bidhaa za Forever Living.
Okay, asante sana, asante sana. Na kitu kingine ambacho uliwahi kukiongelea na ninajua kitawasaidia sana watu ni umuhimu wa kuweka records vizuri za wateja wako, kwa sababu kila mwezi unauza sio kwa wateja wapya, lakini pia najua unauza sana kwa wateja wako wa zamani wa nyuma. Can you share namna gani wewe unaweka records za wateja wako ambayo of course najua inakusaidia kwenye kuwafanyia follow up, lakini pia inasaidia kuweza kufanya wawe ni wateja endelevu?
Okay, hii ni customer base ambayo nimeikuta nimejiwekea tangu nilianza 2017 biashara. Kwa hiyo nina vitabu vya customer base ambavyo mimi ninavyo tangu naanza biashara. Mtu yote ambaye alinunua bidhaa tangu nilivyokuwa mgeni kwenye hii biashara, nimemrecord. Kwa hiyo najikuta na wageni na wateja wengi wengi sana nao kwenye vitabu. Kwa hiyo siku labda kazi mimi imenibana, kwangu mimi inakuwa ni rahisi kurudi kwenye vile vitabu customer base book zangu kuwapitia kwamba huyu nakumbuka alinunua product mwezi fulani, ni kumcheki tu kumkumbusha, kwa sababu tayari tuna mahusiano kwenye masuala ya product. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza ukamcheki tu akasema, ah, after nilikuwa natafuta namba yako, bora umenicheki, nilikuwa nataka niletee kitu fulani, tayari umeshapata oda. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejikuta nimejiwekea mimi mwenyewe binafsi kwamba tangu nilivyoanza biashara ni mtunzaji mzuri sana wa customers. Haijalishi amenunua Aloe Lip, amenunua labda bidhaa sijui hela ndogo, wote ni more records. Ili pa kutokana na kazi zangu naona mimi labda mimi nimebanwa, muda ambao naopata na refer kwenye customer base book yangu kujitengeneza kutafuta oda.
Na kuna anything special labda au ka system fulani ambako unakatumia unapokuwa unawarekodi labda wateja kwenye database yako, labda kuna namna ambavyo unaandika jina, mwezi au kitu alichonunua in such a way that inakurahisishia kwenye wakati unafanya follow up?
Yeah, yani wakati nafanya follow up kwenye hivi customer base book zangu, mtu yote alinunua product huwa anaandika jina lake, namba yake ya simu, pia anaandika amechukua product gani. Mfano labda amechukua labda tuseme amechukua labda anyway, tuseme labda amechukua C9 ameitumia labda mwezi fulani, labda nataka tena ni mtafute tena baada ya miezi miwili mitatu. Kwa hiyo najua kwamba huyu alitumia C9 labda mwezi uliopita, hii kama angependa labda kuingia na package nyingine labda mwezi unaofuata, nampigia simu kwa sababu najua kwamba huyu mwezi uliopita alinunua C9 akaitumia kwa siku 9, then nikamcheck, kuna nikamwambia kwamba kuna package nyingine ya pili ya kuendelea FFT, nikasema hapana, niache kwanza, labda nipe muda labda wiki moja wiki mbili. Kwa hiyo pale inaandika pale kabisa kwamba huyu ameniambia nimcheki labda wiki moja wiki mbili, kama ni baada ya mwezi andika baada ya mwezi. Kwa mimi inanisaidia kupitia kwenye rekodi book kwamba huyu aliniambia, kwa wale wote ambao waliniambia ni cheki ni cheki ni cheki, unakuta tayari nimeshawa notes. Kwa hiyo ikifika tu ule muda mimi napitia tu kuwacheki na kuwapigia simu. Kwa hiyo nikifanya record lazima ni rekodi jina lake, namba yake ya simu na kitu ambacho alichonunua. Na kama kuna reminder ambayo ni cheki baada ya wiki moja, wiki mbili, au ni cheki baada ya miezi moja, miezi miwili, pale na note pale ili nisaidie baadaye kufanya follow up.
Okay. Alright, alright, alright. Sawa sawa, so nashukuru sana. So kabla sijamrelease Teddy, nataka nitoe nafasi ya dakika chache hapa kadhaa za maswali, kama kuna swali lolote lile kwa Teddy or anything around anavyofanya yeye kwenye kupata wateja. I hope tumepata mwanzo wake, cause mi ukiniuliza mojawapo ya kitu ambacho amefanya kizuri sana ni mwanzo aliongea na watu wengi sana kuhusiana na products. Kwa hiyo imemsaidia hata kama ataweka WhatsApp status au nini, kunakuwa kuna watu wengi ambao wanaweza wakaona wakawa wateja. So let me check kama kuna swali. Okay, si swali hapa. Flyers huwa naziona nikizoea na naomba kujua the right source ya kupata flyers.
Okay, all right. Source ya kupata flyer sasa hivi our main distributor wa flyer ni Dastan, na mara nyingi zinapatikana pale Tanhouse chini pale kwa yule mtu wa M-Pesa pale, uwaga ziko pale full time, but also ukikwama vyovyote vile usisite kumcheki your manager au kuposti kwenye group pale ukasema jamani, natafuta flyers and I'm sure kabisa utasaidika. Sawa sawa. Kuna swali hapa kwa Teddy anauliza, ukisema vitabu vya wateja unamaanisha ni unaandika kwenye daftari?
Ah, okay. Yaani ni vitabu tu notebook, lakini isiwe ndogo.
Sawa.
Chukua tu kitabu kikubwa. Si notebook zipo hizi ambazo sio kama diary, kuna zile ambazo notebook ziko kama diary. Kidogo zile zimekaa professional. Kwa hiyo unaweza kuwa unanunua kwa ajili ya kumake records.
Okay.
Mm.
Fantastic, fantastic. Um, saidie njia yako unayofanya online dada, mfano kama yupo nje ya nchi una uhuru wa kutoka, je, unasema okay. Wa online tutakuja kuongea mambo ya online. We want first ku maximize kwenye hii ya face to face, all right? And then kuna mtu ameuliza hapa kwenye pap, je, unawapa wateja bure? Unawaachia pap bure au wananunua?
Okay. Njia ya papo lazima umpe mteja bure, lakini mpe ambaye mnajuana, yani mna mingo kwamba ukimpa unaambia nakupa baada ya siku mbili siku tatu, ili akija kurudisha iwe bado kwenye good condition. Na ni papo ni product ambazo tayari wewe umeshazitumia. Usichukue zile mpya uharibu mahesabu yako kwenye ya product. Chukua ambazo wewe tayari umeshazitumia, inakuwa ni rahisi kwa sababu zilishafunguliwa. Kwa hiyo unaziweka tu unazipapu tu vizuri, unampa mtu bwana, naomba nakupa siku mbili tatu zitumie, then baada hapo nitakupigia simu. Kwa before sijaenda kuchukua nampigia simu kwamba okay, ya nimetumia labda ninapenda bidhaa fulani, naomba uniletee. Kwa wakati unaenda kuchukua papu yako pia tayari unaenda na oda ambayo aliyokuagiza. That's the way ndio jinsi ile anafanya.
Alright, alright, thank you so much. Kuna swali hapa kwamba unawashauri nini wanafunzi wa chuo katika hizo njia za kuface watu wakubwa? Wanafunzi wa chuo wafanyeje ili kuweza kuface watu wakubwa?
Ah, watu wakubwa, okay. Mwanafunzi wa chuo ni naweza nikasema mimi training ndo zimenisaidia. Yani you have to, yani we, lazima kwanza udhie train ili upate confidence ya kumface mtu. Kwa sababu mimi mtu ambaye naenda sana maofisini nakutana na wakurugenzi sijui na ma managers, kwangu imekuwa ni rahisi kuitumia hiyo njia. Kwa hiyo kupitia zile training unazozipata utapata confidence na ujue product. Kwa sababu mimi mara nyingi kama mfano labda naenda benki ambayo ni mpya, siwajui, siwafahamu, labda kuna kitu nataka nile nikafanye pale. Mostly tuanzia pale reception. Nishapata pale reception, nitajitambulisha vizuri, then watakupa appointment kumuona nani branch manager pale. Sasa appointment kwa sababu unajua kwamba una kazi ambayo umeituma kiofisi. Lakini sasa mimi siendi, naenda na kiofisi at the same time pia naenda kwa ajili ya kushare product. Kwa hiyo unajua kwamba ninaenda nimeshajikamilisha kwamba nikimaliza masala ya kiofisi nakuja mimi mwenyewe kwenye masala ya product. Kwa hiyo nakuwa labda na business card kiprofessional, nimebeba tools yangu kidogo, labda product, kitabu cha product. Kwa hiyo ikifika tu pale jitambulisha kwamba mimi ni fulani, nikishamaliza masala, kwa sababu utakuwa labda pengine ameshatambulishwa labda na mkurugenzi wangu kwamba kuna mtu atakuja hapo, naomba msaidie moja mbili tatu. Nikishamaliza pia pale, kwa sababu tayari tumeshatengeneza maongezi fulani, kwa hiyo ni rahisi naye kukubali kupata dakika 5 10. Atakwambia bwana, ah, sasa hivi kidogo nimebanwa, naomba hapo unicheck, labda naomba uje siku fulani. Tayari appointment tayari unayo hapo. Kwa hiyo ushajua kwamba tarehe fulani siku fulani na appointment na mtu mpya ambaye sijawahi kuonana naye. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba jijengee kwanza confidence ya kujua product vizuri, ili ukifika pale inakuwa ni rahisi na rahisi yani kuconnect naye. Kwa mimi kwa sababu tayari ni vitu ambavyo nimefanya muda, labda ndio maana kwangu inakuwa ni rahisi connect na watu kama wao kwa upande wangu.
Thank you so much. Na naweza nikaongezea hapo kitu kwa wanafunzi. Njia ambazo Teddy ameziongelea ni njia ambazo tuna watu pia kwenye timu ambao ni wanafunzi wanazitumia.
Mm.
Very very easy. Unataka kupata product launches let's say kwenye mashule, kwenye maofisi tofauti. Cha kwanza as she said, muonekano uwe vizuri, umependeza and then nenda kwenye ile ofisi. Ukiona mara ya kwanza kwenda wewe kama wewe unapata shida, unaogopa, mchukue kiongozi wako, mchukue sponsor, nenda naye and then mnaweza mkaenda na barua au hata mkaenda bila barua. Mimi always waga na recommend usiitangulize sana barua mbele mpaka wakuambie.
Because kwenye ofisi ukitanguliza barua, maana yake unataka kufuatisha taratibu za kiofisi.
Yeah.
Kwa unaweza ukaenda labda benki, the fact umewapa barua, wanaweza kusema ise, sasa hii barua inabidi uipeleke makao makuu, process inakuwa ndefu. But mimi ambacho waga na shauri unafanya, nenda straight kaonane na branch manager.
Mm.
Yani kama ni benki, naweza nikatoa mfano wa benki na mashule kwa sababu hayo ni marahisi sana. Nenda straight kaonane na branch manager. Ukifika pale reception, jitambulishe kwa branch manager. Mimi naitwa Enos Salema, natoka Forever Living Products, nahitaji kuonana na branch manager. Yule mtu wa reception anaweza akakuuliza kuna shida gani, kwa sababu amewekwa pale kumlinda branch manager asipate usumbufu. Mwambie tuna program maalum ambayo tunaifanya na mabenki and tunataka kufanya na hii branch, kwa hiyo tunahitaji tuongee na manager. Ukishaenda hivyo tu straight away atakwambia sawa, manager yule pale, nenda kamuone. Utaenda kwa manager. Okay? So usiwe mwepesi sana kutaka kusema nina barua. Ukisema na barua, yule reception anaweza kukwambia "Ah, niachie hii barua," akaiweka pale na isifike mahali popote, au akampa branch manager akaisoma, akaipuuzia. But when you meet someone face to face, kuna extra pale connection ambayo unaweza ukampa yule mtu na akakubali. Ukifika kwa branch manager, unaongea naye nini au unaongea naye vipi? This is something ambacho mimi waga ninafanya, saa ingine nafanya physically, saa ingine nafanya kwa simu. Nikifika pale kwa branch manager straight nitajitambulisha, mimi naitwa Enos Salema, niko Forever Living Products, nitampa business card yangu. Hivi vitu vidogo vidogo hivi kama kumpa business card, you are smart, vinakujengea credibility. Nitampa business card, nitamwambia tuna program maalum ya kutoa elimu ya mambo ya afya.
Yes.
Kumbuka pia unaongea na branch manager, anataka wafanyakazi wake waweze kufanya kazi zaidi, wawe effective. Huwezi ukamwambia tuna fursa ya biashara bla bla bla, hapo unachemka. Mwambie tuna program maalum ya kufundisha wafanyakazi namna gani wanaweza wakaboresha afya zao kazini. Sasa hivi kuna changamoto sana, kama ni benki, mimi natajaga kidogo, kuna watu wanapata changamoto za joints kwa sababu wengi sana wanaumwa migongo na nini. Kwa tunatoa seminar na nitamwambia so far tupo kwenye special campaign ya mabenki, na kama nipo CRDB nitamwambia kwa hata CRDB tumeshafanya branch kadhaa, and it's true, branch kibao tumeshafanya CRDB. Huko NMB mwambie NMB tumeshafanya branch kadhaa. That way yule mtu anajua okay, hichi tunachoenda kufanya hapa sio kitu ambacho labda hakijawahi kutokea. Basi utamwambia normally waga tunatumia dakika 20, benki nyingi zinatukaribisha kabla ya kufungua. Kwa hiyo tungependa hata wewe tupangie lini ungependa tuje tufanye hapa darasa. Mimi waga nikishamwambia hivyo namwambia na tukija siku hiyo tutakuja pia na baadhi ya products watu wazione, na isema kama by the way, ili nikija na products nisije nika feel kidogo uncomfortable. No, nakuwa nimeshamwambia yule branch manager. Yeah. Kwenye simu nafanyaje? Let's say naenda kuna nilikuwa naenda mkoa gani? I don't remember nilikuwa naenda mkoa gani, and then nikamwomba huyo champion ambaye yupo huko, nikamwambia naomba nenda benki, tafuta namba ya branch manager unitumie. Kwa akanitumia namba ya branch manager. Nimeshakumbuka ilikuwa sijui ni Kilombero, sijui sikumbuki ni wapi, lakini somewhere huko tulienda na wakina Mwantumu. Nikamwambia naomba namba ya branch manager, akanitumia. Kwa hiyo nikampigia branch manager, mimi naitwa Enos Salema, niko Dar es Salaam, niko Forever Living Products na tunakuja mkoani kwako. We'll be there, tunakuja huko kufanya seminar, tunafundisha watu mambo mengi, lakini mojawapo ya kitu tunafundisha ni afya. So uwaga tuna program maalum tunafanya na mabenki, kwao tungependa kabla ya kuondoka huko tukutembelee kwenye benki yako. And ukimapproach mtu namna hiyo, niliwaapproach CRDB I think na NMB. NMB wakashindwa, walikuwa wana auditors. CRDB wakakubali, tukafanya pale session. Kwa hiyo tukifanya session tunakuwa tumemsaidia huyo champion aweze kupata namba za simu kwa za kuendelea kuwa supply watu namna hiyo. Alright? Sawa sawa. Let me try kuscroll kwenye haya maswali nione kama kuna swali ambayo ni specific kwa Teddy au ni swali general kama labda bei za bidhaa na nini, that is a general question. Maybe tunaweza tukalijibu baadaye. Bidhaa gani unaanza kutumia ili uweze kumwelimisha mteja? That one I suggest unaweza ukamcheck kiongozi wako atakupa mwongozo. Okay? Alright. Okay, Teddy, kuna swali hapa linakuja kwako.
Kwamba mteja akishanunua bidhaa mara ya kwanza, guys, 5 minutes I have to close Teddy. Mteja akishanunua bidhaa mara ya kwanza, unamwambiaje siku nyingine kumrecommend anunue bidhaa za aina nyingine?
Okay. Akishanunua bidhaa mfano labda kama amenunua C9, labda ameshaitumia siku 9, then baada hapo namwambia labda kuna program inayofuata 15, akasema "Ah, Teddy bwana niache kwanza nicheki baadaye." Kwa hiyo mimi ule muda ambao nanyumba nicheki labda baadaye, labda wiki moja, wiki mbili, wiki tatu. Kwa hiyo mimi nitakuja tena nitamcheki tena, then nitamwambia hivi, by the way, tuna product nzuri sana za personal care apart from kutumia weight management. Kwa hiyo naweza nikashare naye labda kama ni deodorant, kama ni nini, atakwambia basi yeye anazijua, anazifahamu pia, naomba labda uniwekee katika oda anayochukua. Ndio hivyo huwa most of the time nafanya hivyo kwamba mtu akishachukua product nyingine na pia nashare naye hivyo, kwa sababu tayari ameshatumia ile ya kwanza, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kushare naye product nyingine. Inakuwa ni easiest way tayari mkisha mingo kwenye mkishatengeneza ile bond ya kuwasiliana kwenye masuala ya product. Na mara nyingi sana wateja kuwahandle ni vizuri, kwa sababu lazima unamcheki. So usimcheki tu kwa sababu amekwambia. Sometimes unatakiwa umsalimie, naona eh? Kama labda kuna training za product unaweza ukamtumia link ukamkaribisha, na anajifunza pia naye, naweza nikasema ni njia mojawapo naye anakuwa anavutia na product nyingine.
Okay, thank you so much, thank you so much. Kuna swali mtu akisema hana mtaji unafanyaje? I think hili ni swali la biashara zaidi. Sorry guys, nita skip maswali ambayo hayako relevant na hii session ya TED. Yote ni muhimu, lakini for the sake of kufocus kwenye agenda yetu ya leo, mteja ambaye bidhaa zinaleta resistance, sijaelewa, yani haijampa matokeo. Kama mteja bidhaa haijampa matokeo, kama we ni mgeni, my first recommendation, communicate na kiongozi wako, amsikilize mteja, ajue mteja ametumiaje bidhaa, kwa nini haijampa matokeo, au labda alipewa ahadi kubwa sana za muda mfupi sana au hajafuatisha, and then tutajua nini tunafanya. Lakini mteja ana haki ya kudai hela yake, na hela yake akidai, wewe uliyemuuzia unatakiwa umrudishie ile hela, but kabla ya kumrudishia make sure umecommunicate na ofisi, kwa utapiga namba ya ofisi pale, utaripoti hiyo ili ukishamrudishia hela ofisi iweze kukupatia bidhaa nyingine, ili usiwe umepata hasara. Utakuwa hujapata faida, lakini pia hujapata hasara. Okay? Sawa sawa. Alright, thank you so much amazing people. Naomba jamani makofi makubwa sana kwa Teddy. Asante sana Teddy, asante sana Teddy. Nashukuru sana kwa mawazo yako mazuri sana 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 na umetukumbusha mambo mengi mno. And thank you so much. So guys, now tuna move kwenda kwa